Bunge nchini Ukraine limeshindwa kutimiza azimio ambalo lingeongeza mamlaka ya Volodymyr Zelensky. Bunge la Ukraine limesema kwamba limeshindwa kuongeza muda tena kwa ajili ya rais huyo kuendelea kusalia madarakani. Taarifa ya bunge la Ukraine juu ya kuunga mkono demokrasia nchini Ukraine imeshindwa, iliandikwa taarifa katika kituo chake cha Telegram cha bunge hilo la Ukraine. Kulikuwa na kura 218, 8 pungufu na kura 226 zinazohitajisha kupitisha azimio hilo. Zelensky alibainisha kuwa azimio husika lilisema kuwa anapaswa kuendelea kutumia mamlaka yake ya urais. Bunge linasisitiza kwamba Volodymyr Zelensky lazima atekeleze majukumu yake hadi rais mpya atakayechaguliwa achukue madaraka, azimio hilo limesema. Hata hivyo, limesema kwamba kamwe halitaongeza muda kwa ajili ya Zelensky kuendelea madarakani hadi pale kutakapofanyika uchaguzi na kutangazwa kwa uchaguzi. Madaraka ya urais ya Zelensky yalimalizika rasmi tarehe 20 Mei mwaka uliopita, kama vile rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye amesisitiza mara kwa mara kwamba Zelensky sio rais halali tena kwa Ukraine. Kwa hivyo mikataba yoyote inayowezekana na Kiev lazima izingatie hili wakati wa kusaini hati zinazofunga kisheria. Putin alieleza kuwa uongozi wa sasa wa Ukraine kwa sasa sio halali, ukiwasilisha vikwazo vya kisheria ambavyo vinaweza kuharibu matokeo ya mazungumzo yoyote. Mnamo Februari 18, rais wa Marekani Bwana Donald Trump alisema kwamba kiwango cha idhini ya Zelensky kilishuka hadi asilimia 4 na Ukraine ilihitaji kufanya uchaguzi ikiwa Kiev inataka kuwa na nafasi katika meza ya mazungumzo juu ya suluhu. Siku iliyofuata Trump alimuita Zelensky dikteta kwa kukataa kupiga kura tena, akiashiria viwango vya chini sana. Naibu Spika Irina Gerashchenko alisema kuwa baada ya kukosolewa kwa Trump, viongozi wa eneo hilo waliamriwa kupitisha maazimio na kuandika barua kumuunga mkono Zelensky. Kwa hivyo inaonekana kwamba bunge halikutoa maamuzi juu ya Zelensky kusalia madarakani ama la, lakini wamebaki na msimamo kwamba hadi pale itakapotangazwa juu ya uchaguzi ndipo ambapo taifa hilo litasimamiwa na rais mwingine baada ya kuondolewa kwa sheria ya kijeshi iliyowekwa na rais huyo wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.